Ndio nakwambia mimi as an artist from Nakuru, I'm the only artist from Nakuru ambaye amejibeba, sijabebwa. You get, unajua kenye namaanisha? Bro, acha nikwambie kitu moja bro. Mimi saizi niko na 11 months kwa game, 11 months only. 11 months so far saizi niko na video kubwa kubwa, saizi hata wasanii wengine wanashindwa kupiga.
E bana, ladies and gentlemen, wacha tuongee burudani kidogo, sababu ndio kitu ambacho wakati tukifanya ndani ya Rama K Online kila siku ya Mungu. Mimi hapa najulikana kama Rama K. Nataka nikutanisha na moja kati ya msanii ambaye mimi naamini kwamba ni watu ambao umewasikiliza na bado utazidi kuwasikiza kutokana na kazi ambayo anazifanya. Huyu jamaa ameanza game kitambo kidogo, lakini anakwenda kupata full exclusive kutoka kwake, ajulikana kama Bonta. Unamjua Bonta we? Bonta kwanza inakuwaje mzee?
Itakuwaje?
Shwari kama kawa?
Niko fresh kabisa.
E bana, nadhani kwamba ndio mara ya kwanza wewe unatoa ndani ya Rama K Online.
Okay.
Lakini mi nafurahia kwamba pia umekubali kutupatia exclusive. Mi nataka nianzie nyuma kidogo. Wewe umetokea mtaa ambao ama umetokea sehemu ambayo imetoa wasanii wengi sana, wasanii kibao sana. One of the biggest names ambazo tunazo kwa industry ya 254 wametokea huko huko Nakuru. Mi nataka nijue wewe pia umetokea Nakuru. Nini ambacho kuanga kinawakimbiza Nakuru mnakuja Nairobi mzee wangu?
Unajua Nakuru tuko capable, tuko na talent, but hatuna resources. So kenye nafanya tukuja na Nairobi ni tunakaribia resources, tunakaribia kwenye vitu ziko, kwenye mambo inafanyika, kwenye, yeah, the industry is in Nairobi. So yeah, tunajaribu kukaribia at least vipaji zetu tuzifikishe kwa watu. So yeah.
So in short naweza sema kwamba ukistick Nakuru talent haiendi.
Unajua Nakuru, let's say kama wewe na hii interview singepata nikiwa Nakuru, you get? So hakuna resources pale Nakuru. Yeah, so hata ukitaka kupiga interview na Bonta utamtafuta Nakuru, utaenda mpaka Nakuru, iwezi, you get? So uko hapa karibu, it's easier for them to access you, una get? It's easier for you to go for interviews, kufanya press release, kufanya kupush ngoma zako, DJs, all the big names, yani ma DJ wakubwa wakubwa wako Nairobi. So Nairobi is, I think is the best place to be kama unataka kuwa msanii. Yes.
Ulikuwa umepambana miaka mingapi Nakuru kabla kuja Nairobi?
Unajua Nakuru si kwa msanii, Nakuru nilikuwa radio presenter. Yes. So from radio presenter ndo nikakuja sana Nairobi kufanya mziki. Yes.
Yaani ulirisk,
Officially nimeanza mziki in Nairobi. Yes.
so ulirisk kuacha tu kazi hivyo hivyo uende ufanye mziki.
So unafuata passion. After and then unaona unafuata passion. Hata kama radio ilikuwa imenipatia exposure kubwa sana, I was a big name, but I was a big name only in like 3 counties. Una get? So hiyo radio haikuwa nationwide, ilikuwa tu ya sehemu tu fulani. Yes, like county kama tatu. So unaweza kuwa you are a big name but county tatu. Na alafu hizo county ni ndogo ndogo, like you know nikikuwa Nairobi now, saizi na whatever I'm doing, my music, I'm serving my music, kama nawekea Kenya mzima ama dunia mzima. But in Nakuru unawekea tu within hiyo region yenu. Una get? But uko Nairobi, you are now, nitakwambiaje? Now the whole nation iko na attention yako. Now you are doing things for the whole nation.
Ni kama headquarter.
Ni kama headquarter. So nikioperate hapa ni kama naoperate the whole nation. Muziki yangu nikitoa, hii muziki ina feed na the whole nation. So unajua nikiko pale hivyo Nakuru, nilikuwa najua hii muziki ni wa Nakuru. But now in Nairobi I'm doing it for the entire country. Yes.
Kuna inspiration ambayo ulipata kutoka wasanii ambao walikuwa wametokea. Kuna mtu ambaye ulikuwa unaona kama fulani katokea Nakuru kaja Nairobi kafanikisha, huyu fulani katokea. So kuna mtu ambaye labda ulihisi kwamba amekupatia inspiration fulani ukasema kwamba kama ametoboa na mimi nitatoboa, ama ulisema tu mimi ni mimi, sitaki kuangalia fulani alifanyaje?
Mimi ni mimi tu. Sikuangalia, hakuna msanii alinivuta, ni mimi tu. Ano, like basically kwa watu wote ametoka Nakuru amekuja Nairobi, hatujafanya kazi na wao hata. So
Tuanzie hapo. Sababu kubwa itakuwa nini? Sababu kuna watu ambao wanasema kwamba kama maproducer wakubwa fulani na fulani ametokea huko, kama msanii mkubwa fulani na fulani ametokea Nakuru, kidogo mimi nijisogeze kwake niseme kwamba unajua mimi na yeye tumetokea sehemu moja mzee, inabidi pia unipige push kaina fulani. Kuna watu ambao wanakuwa na hiyo mentality. Kwa nini kwa Bonta haijatokea hivyo?
unajua mimi sitaki kuwa na mentality ya kusaidiwa.
You get? Because these people, they worked their way up, una get? So there's no need uende msee amestruggle for like 3 years, wewe umekuja na uko na 7 months in the game, una approach mtu amefightia for 11 years, nisaidie, nisaidie, you get? It's not, it makes sense. So mi sipendi kubebwa. That's why unaona mpaka wale sijaibebwa, you get? Mziki zangu zinaenda solo artist, but ukiangalia wase wengine wanabebwa, unapata collabo na msee mbigi, collabo bigi bigi, but as a solo artist nakwambia mimi as an artist from Nakuru, I'm the only artist from Nakuru ambaye amejibeba, sijabebwa. You get? Unajua kenye namaanisha?
Hapo kidogo tu nikatize kidogo. Unataka kuniambia kwamba wasanii wengi ambao wametokea Nakuru walikuwa wakibebwa tu, yani kuja wewe, yani unapewa support tu, yani unabebwa
Unawekwa kwa platform, unachukuliwa, unawekwa mahali, you get? So yes,
kidogo. Wanabebwa sababu hawana talent ama
si about hawana talent. Unajua wako na talent, but again wanabebwa venye umesema, yani ni kama wanasaidiwa. Venye umesema huyu msanii ni mbigi, sindio? Amefanya mambo kubwa kubwa, enda mfanya naye kazi, atakupatia exposure. You get what I mean? So mimi nimekuja mimi on my own. That's why mimi husemanga I'm the best, I'm the best from Nakuru, I'm the proud of Nakuru.
hakuna mtu ambaye ametokea Nakuru ambaye anaweza akakupita. Yaani ujue ukishasema I'm the best from Nakuru, mimi najaribu kuangalia majina kadhaa Nakuru, hawakuwezi.
Niambie tu hizo majina unasema.
Hawakuwezi. Mimi, kabla nianze kutaja hawakuwezi.
Hakuna. I'm the proud of Nakuru. I'm the best from Vegas. Yes. I was still the best.
Tukitaka kutaja the top artist ambaye ametokea Nakuru, Bonta anafaa kuja number 1.
Nipatie namba 2. Nipatie wawili nikuoneshe. Nikuoneshe vile mimi napiga hesabu yangu.
Unajua Avril ametokea Nakuru.
Avril alianza lini? Na Avril unajua amesainiwa Ogopa DJs.
Avril ana miaka kibao by the way. Alibebwa.
Mimi nimesainiwa na nani?
Avril alibebwa.
Mimi nimesainiwa na nani? You get? Eh? Yeah.
Ngangalito.
Angalia ako wapi? Alibebwa na TPF. TPF it was a big platform. There's no way utakaa kwa TV, no national TV for a whole month na usikuwe celeb. Uko tu hapo daily, every Sunday, every Sunday, every Sunday kwa TPF. And then usikuwe celeb. You get? Si hizo privileges, unajua?
Tuanzie hapo. Kuna vile ambao unaona kama Ngangalito aliwaangusha.
Hapana, si alifanya Kenya anaweza yeye. Kila mtu kuwa na uwezo fulani.
Level yake ilishia hapo.
Yes. Unajua kuna mse unasema, "Hey, huyu msanii ni mkali, mbona hafiki Diamond?" Hana uwezo wa kufika kwenye Chibude yuko. Kila mtu kuwa na uwezo, amebarikiwa vi different. Uwezo wako ni kujenga gorofa, gorofa mbili, gorofa iko na story mbili. Kuna msanii anajenga gorofa iko na story kama 70. Kuna msanii anajenga hata tower. Uwezo ni tofauti. You get? Yeah.
Wewe tukiongelea kujibeba, so far umefika level gani in music? Unaweza jirate wapi? Nakuru you are the best, wewe ndio number 1 according to what you've just said. Mimi nataka nijue tu industry ya Kenya in general, unadhani kwamba umefika level ambayo tunaweza kurate kama msanii gani? Sababu kuna watu wanaanza, oh mimi ni upcoming, oh sijui mimi nishafika, nishatusua tayari, nishatoboa. Wewe unadhani kwamba unaweza kuwa umefika maeneo gani ama level gani, ama tunaweza tukakuweka wapi kwa industry ya Kenya in general?
Kwa industry ya Kenya, I'm the future.
You are the future.
Yes. Yeah, I'm the future.
Hii future yako unaweza ipatia kama miaka ngapi? Tuseme kwamba huyu jamaa utakuwa Bonta itakuwa ni household name.
Already by next year nitakuwa already. Unajua unaangaliaje? I'm the future because unajua kila mtu anakuanga gifted with different. And then because I'm saying I'm the future because favor ya God iko na mimi. So said mimi ni mnoma, but najua I believe in myself because God naye favor yake iko na mimi. Una get? So that's why I'm saying I'm the future.
Bana, mimi napenda confidence yako. Ni moja kubwa sana. Let's talk about your music sasa, sababu wewe paka kuja kuwa future, sio future tu ya maneno. Lazima kuna kitu ambacho kinazungumza kwamba huyu jamaa atakuja kuwa huyu jamaa tayari ndio future. Hii mwaka ni mmoja kati ya mwaka ambao tumekutana na wasanii wengi ambao wanafanya kazi sana. Tukipiga tu kwa haraka haraka, album tumekutana nazo nyingi. The latest album ambayo tumekutana ambayo inafanya vizuri ni ya album ya Mr. Seed. Na kuna watu ambao tutataka kujua, Bonta na wewe inakuaje? EP, album ama ni future tu unapiga mambo yako tu kivyako vyako, inakaaje?
Unajua mi already niko na EP inaitwa I Am Bonta. I Am Bonta is basically najiintroduce kwa watu. Who is this guy? I am Bonta, you get? So I Am Bonta already nishafanya video 4 from the album.
Niko na ngoma, it's around six, around five songs. So I'm doing the last video, I'm dropping the last video. Then I Am Bonta is, it's like a movement. Season 1 ndo hii inaisha sana, the last song. Then and bado nita produce another. No, I Am Bonta itakuwa nimeficha, itakuwa ingine. Hii yenye I Am Bonta yenye saizi napiga saizi ni solo artist. Unaget? I'm trying to prove myself I can do this. I have like four videos already.
Yaani hutaki kubebwa, that's the point.
Sitaki kubebwa. So the second one is I Am Bonta, unaget? Yes, kujiintroduce kwa watu. So yeah, I Am Bonta kama movement.
Ni kama series, ni kama tutakutana episode. Hii ni kama sasa season 1 or something.
Yeah, sasa season 1 ndio tunamalizia, then tuingie season 2 of I Am Bonta.
So season 2 umesema kwamba season 1 of course ya Ambonta is basically 100% Bonta, no one else. Mimi nataka nijue number 2 ambayo itakuja ya pili. Kuna watu ambao tayari umeshaeka kwa akili unataka ku approach kidogo, sasa mjaribu kufuse your kazi zenu, skills and everything.
Tushafanya kazi already.
Ala.
Ngoma ziko already. Ndo nakwambia, sikiza, ndo nakwambiaje, I'm the future because na bro, acha nikwambie kitu moja, bro.
So tutaingia exclusive hapa
Mimi saizi niko na 11 months kwa game, 11 months only.
kwa game.
11 months so far. Saizi niko na video kubwa kubwa saizi hata wasanii wengine wanashindwa kupiga. Unaget? Niko na audio big big zinashindwa kupiga. Saizi I'm the only, tuseme I'm the only artist, ama tuseme ngoma zake hazikosi kwa mix za Nairobi. Unaget? Like kwa mix ama DJ wa big big, hakuna ngoma yangu ikosi.
Yaani kifupi kwa street vibaya sana.
Niko kwa street, unaget? Na sijabebwa.
Na huja force.
Sijaingizwa juu ya collab yangu na mse fulani.
Ni juu ya uwezo wako wewe kama Bonta.
Mimi kama Bonta, uwezo wangu umefanya DJ za kuona huyu mse ana make sense. So mimi napiga rotation. Unaget? So na saizi I'm trying to kushika street. Saizi ni wakati wa kupanda, bro. Kuvuna tunavuna after hii corona. Unaget? So tunapandaje? Tunapanda kwa street. Unaget?
Ngoma itembee.
Ngome wase utakuwa na foundation, utakuwa na raia, utakuwa unaweza ita raia place.
Wanajaza.
Wanajaza, unaget? Yeah.
Umekuwa na hardship kidogo katika ku market ngoma, sababu ni moja kati ya vitu ambavyo wasanii wengi tu wakianza lazima kuna challenges approaching my presenters, DJs, nini nini, mpaka hata kwenda kupata interview kama hizi hapa. Umekuwa na hizo hardships?
Sijakuwa na hardship kwa sababu najua what I want na najua how to approach things. Unajua if you approach someone to play you, definitely you have to pay them. If you approach someone for a collab, you have to pay them because you need them, they don't need you.
You need them.
So you have to prove yourself first. Lazima ujiprove, lazima ukuwe na doba kadhaa, doba hatari, wamekuona, wameona uwezo wako, mtafutane, wameona uwezo wako, you get?
Mtafutane.
So mi sitaki, kuna wasanii wa big sana wametoka mtaa yetu, ni mabeshte, si ubonga, si ushinda na wao, una get? But sasa mi ile msee ananiambia siwezi mu approach.
Mwambie nataka collab, nataka nini?
Jatona huyu jamaa
Ni mbebe.
anataka nimbebe, una get? So mi nataka nijiprove, wenye wanaona niko na uwezo wakuje. Kama ningekutafuta wewe, mwanangu Bonta ananitafuta, niko busy busy, wewe weka gari mafuta, una get? Toa kitu, bro, you get? Because I need you, you get? So ndo niko na hata naweza watu wasikimbilie, if usikimbilie.
Yani don't force, you know.
This is not America. Usikimbilie TV. TV won't pay you. Unajua this is not America, this is Kenya. Kenya utapigwa rotation every day on TV zote Kenya mzima. Msha ndio unapatiwa thao. This is, mimi naambianga wase, this is Kenya. Don't usikimbilie TV.
Enda street.
Enda kwa street.
Kwako umeprove ina work.
Ina work kwa sababu TV will find you. Have you realized TV inatafuta Kenya na trend?
True.
If you're not trending, hiyo hata ukipigwa interview umelipa.
So tuianzie street kwanza.
Na mtu ana trending street ikikubali. Una get? Street kisha kubali ndo ina trend. Unapata wase wana repost, wana share, una trend.
Hapo kwa street. Unajua tumeongelea street na alafu watu wengi watakuwa wanazungumzia street za Nairobi sana sana. Wewe unadhani kwamba Nakuru kama Nakuru utakuwa umeiteka kwa asilimia ngapi?
100%.
No question.
100%. Wacha nikwambie. Ndio nakwambia hakuna msanii ametoka na, okay, tufanye hivi. Mimi nimetoka Nakuru. I have like 4 videos now. Niambie msanii wa Nakuru ametoka Nakuru ako na video 4 zake solo projects. No collabos, the just yeye mwenyewe.
Ni Bonta.
Angalia tu utaona. Ni ukweli, zinakudanganya.
Angalia tu, utaona tu.
So mpangilio wako wa release ya kazi umekaaje? Nataka tu tumalizie malizie. Mpango wa kurelease hizo kazi, hizo four videos tayari ziko on rotation, zinazunguka, zipo, na umesema kwamba kuna moja ambayo unamalizia kwa hii mi nataka niite season 1 ya I Am Bonta.
Zishatoka, zishatoka.
Ni moja tu imebakia. So after this one tuta expect kidogo kuna time span utatupatia hapa katikati, tusubirie kwanza hizi songe, ama itakuwa ni back to back?
Back to back, kwa sababu inasongaje?
Ishasonga.
Unajua ngoma hujagi inaenda lini.
Wewe achilia tu.
Ngoma achilia, unaweza hit hata next year but one. DNA alihit after one year. Maswali ya polisi ilikaa almost 2 years. Unaget? Ngoma imepigwa, imepigwa. Ngoma iko tu kwa street. But after 2 years, the biggest song in Kenya ni, unaget? Wasee wakujua imetoka 2 years ago. Firirinda 35 years ndio ngoma ina hit.
Ndio hit.
You get? So just do you. You never know when is your time. Unaget? Just do you. Unaona? Ndio at least ikifika ni unafanya vitu zingine isikuwe
Iko tayari ushaachilia
unajua sisi ngoma zangu already zishafikia. Hapo ndo uwezo yangu iko. Kama ni 100,000 views, hapo ndo uwezo wangu iko as me. Unaget? Kumaanisha hizo ngoma zangu zimefikia 100,000 people. You get? Sina matamaa. Let me acha niridhike na hiyo.
Piga kazi zaidi
Nipige kazi ingine zaidi. Juu sasa because those 100,000 people, they will refer you the more they see you working.
na kazi iko kali.
Kazi ikuwe tu kali, nipige kama doba nilipiga hii doba imetoka mwisho Katerina is different na doba yenye ilitoka before Katerina. You get?
Hapo hapo tu nimepata swali hata in fact tukimalizia malizia. Watu wengi siku hizi wakitaka kuachia ngoma wanatafuta upepo. Nikisema upepo kwa maana kwamba wanatafuta kitu ambacho kina trend waende nacho, yaani kama wabebwe na trends. Lakini wewe unataka tu nijue, wewe ukitaka kuachilia projects nini ambacho wanga una consider? Kuna watu ambao wana consider kufanya mziki ambao utaishi. Kuna watu ambao wana consider kwamba hata nipige bora ni hit hata wiki mbili tatu, bora nipige ngoma iende, niko sawa. Bonta kama Bonta wangu una consider nini kusema kwamba mpaka niachie hii ngoma this the right time, ama ndio ngoma ina fit hii season na vitu kama hivyo? What do you consider?
Unajua saizi I'm still proving myself. I'm still trying to harvest my fans. You get? Na huwezi harvest my fans ukienda na upepo. Una get? Jodo kitu kuja inaisha na upepo. Una get? But ukitoka na mafans level 0. Kuna mahali ukipiga msanii kama nani, umesema nani? Msanii tuseme msanii kama Sid ametoa album. Sid ni msanii mbigi. Yeye anadhani ndio upepo na iende. Because already ako na fan. Yeye ni entertainer. Me, I'm trying to open my shop. I'm trying to bring myself to the people. Siwezi bring myself to the people with what is trending. I have to make my own to trend. Hiyo kijana trend msanii mwingine ametrendisha. Una get? So mimi siwezi dandia hiyo. Let me kwanza
Trend yako, trend yako pia.
wacha kwanza mimi nijitengeneze. You get? Nijitengeneze. Because hata nikifuata upepo saa hizi, like sema kitu na trend saa hizi, nikifanya na msanii mwingine mbigi afanye, yangu itaenda venye yake itaenda. You get? Sijui kama unapata.
Pata sana.
Kwanza tafuta foundation, tengeneza grounds. Ukitengeneza grounds, unajua sasa mimi hapa I'm stronger here. Una get? Hapa ndo watu wangu wako. Raia, team, mbogi yangu iko hapa, wase wangu wako hapa, mafans wangu wako hapa. So after umejua uko na numbers kadhaa fulani, hizi ndo namba zangu. So how nitatumia hizi numbers zijimultiply. Unaget? Sasa ni kuwa na hiyo uwezo unaweza fanya vitu zina trend. Because either way ni entertainment. Kama leo watu wana trend kama mtu wa shati ina trend, nikasizo kutrend watu mtu wa shati, natoa shati. Naona hiyo ina sell size. Una get? But for now wacha nitengeneze grounds.
Big time. Bana Bonta, mimi nataka ucheki kamera hapa. Mimi nadhani kama utakuwa na lolote la kuambia mafans wako, sababu wanataka kujua sasa kuna mambo mengi ambayo ningekuuliza, lakini kutokana na kwamba muda pia hauturuhusu, mimi nataka tu ucheki kamera. Tuambie chochote ambacho unahisi kwamba mafans wako wanafaa kujua kutoka kwa Bonta in brief, alafu tufunge kesi.
Official Bonta hapa hivi on YouTube. If actually kama unaniona mara ya kwanza, for the first time unaniona, sio? Kwa hii channel ya Amazing. Official Bonta ndio YouTube page yangu, YouTube account yangu. Make sure you subscribe. I'm sure unaniona for the first time. Hata kama ni watu wawili, mmoja, this is your first time kuniona. That's why hizi platforms zinatusaidia, una get? Inatusaidia kwa sababu wewe uko na mbogi yako, una get? Mimi niko na mbogi yangu, so we grow. Una get? Kama mbogi yako itaona hii video for the first time, search Official Bonta.
Official Bonta on YouTube, piga subscription, alafu comment pale na ulike video zangu. It's free. Do you know that? Ni free kusubscribe.
Hakuchaji chochote.
Unajua kule subscription mnaambiango subscribe, alafu naambiwa daily ni bob. It's one bob every day. But YouTube is free.
Story tu.
YouTube is free. Just subscribe hapo hivyo na uweke bell na umeendelea na maisha yako. Utaikatwa bob hata, utakuwa tu entertain tu. No, entertainment tu, burudani ya bure.
Ni burudani, you subscribe tu ya bure. Na nadhani kwamba Instagram na Facebook pia ukiwaambia itapendeza.
So yeah. So na kama unajua ni mse wa Instagram it's Official Bonta. Tuko 18,000, let's tuifanya 20K.
Noma.
Ni get?
Big time.
Instagram tufikishe 20K. Ukienda pale hivyo kama mse wa Facebook, pata Prince Bonta Kimata ama Bonta, just search Bonta. Alafu kama ni mse wa Google unataka kujua about mimi, Official Bonta everywhere. Just Google Official Bonta, itakuletea ngoma zangu zote. Itakuletea everything. Kama wewe ni Mkamba, iko na translation ya Mkamba. Kama wewe ni Mkisii, kuna utaelewa kila kitu kwa sababu kuhusu Bonta.
Utaelewa kila kitu kuhusu Bonta.
Ingia Boomplay, Official Bonta, everywhere, app zote za muziki, Official Bonta.
Kweli.
So hata saizi ukisearch Official Bonta, unajua kuna watu wanatumia apps, kuna App Store, kuna watu wanatumia ma iPhone, iTunes. So ukisearch tu Official Bonta in every platform unatumia, Boomplay, whatever, every Tidal, everything, iTunes and everything. Just search Official Bonta.
Sio?
Everything will pop up.
Bana,
Secondly, make sure you subscribe kwa channel yangu Bazenga pia. Kama unaniona hapa tena, make sure umesubscribe kwa channel yangu Bazenga na umeshare na umelike pale hivyo.
noma sana.
Yes, alafu tutagrow pamoja, sio?
Big time.
I am the future. So subscribe saizi to make sure that in the future uko served vizuri.
Au sio?
Yes.
E bana, nimetoka kupiga story na the future wa Kenyan industry, alafu the best kutoka Nakuru. Alafu mshikaji anakuambia kwamba ukitafuta Official Bonta kwenye platform zote kuanzia YouTube Official Bonta, Boomplay, iTunes na mitandao yote ambayo inaweza kukuruhusu ukapata mziki wake ni Official Bonta. Wewe unataka kujua the future alafu haufuatilii mshikaji, utakuwa unakwama wapi? Ngoma yake ziko, of course, I am Bonta, moja kati ya EP ambayo mimi nadhani kwamba unafaa kuwa una stream right now Boomplay na kufuatilia kile kitu ambacho anakifanya, na ametuahidi kwamba after this one kuna mengine makubwa yanakuja. Unamjua Bonta wewe? Eh bana, mimi najulikana kama Rama K. Thank you so much kwamba umepata time kwa ajili ya kuweza kufuatilia exclusive ya leo. Stick around, kuna mengi kibao yajayo yanafurahisha.